Ni jeshi linalojulikana na kutambulika na jamii ya kimataifa kwa kazi yake ya kudumisha amani katika mataifa yanayoathirika na vita. Lakini hapa nchini hawana sifa ya aina hiyo, ila tu kutambulika kwa mishahara yao, mavazi na mahanjamu walionayo siku za sherehe. Kwa Wakenya wengi, jeshi la Kenya ni sawia na simba wa matopeni anayeteleza teleza badala ya kung'ata. Ni jeshi la kuonyesha makali na silaha zake nyakati za mazoezi, lakini hupenda kujifungia ndani kwa ndani bila ya vitendo. Jeshi la Kenya linatajwa kama jeshi la jiji. Halitoki nje ya jiji, halichangii katika miundo misingi wala kusaidia wakati ambapo Wakenya wanavamiwa na kuuawa kinyama katika mipaka ya Kenya. Mfano mzuri ukiwa ule wa Todonyang huko Turkana, ambapo watu zaidi ya 25 waliuawa na jamii ya Merile kutoka Ethiopia. Jamii ambayo hadi wa sasa inazidi kukalia ardhi ya Kenya kwa mabavu. Migingo ni swala lingine. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameonyesha wazi kuwa serikali ya Kenya ni serikali ya domo na wala sio vitendo, kiasi cha kupandisha bendera ya Uganda ndani ya taifa huru la Kenya. Kutia kidonda msumari wa moto, sasa Waganda wanapania kunyakua kisiwa cha pili kwa jina la Ugingo. Mandera nayo imegeuzwa na kuwa ardhi ya Waethiopia na kundi haramu la Al-Shabaab, huku Wakenya wengi wakizidi kuuawa mbele ya macho ya wanajeshi wetu ambao lao limekuwa ni kupiga kambi katika maeneo ya Liboi na Kiunga mbali na mipaka yetu, huku wakijipiga kifua eti kila kitu ni shwari. Kenya imekuwa ni taifa ambalo raia wamelazimika kujikinga na kulinda mipaka yao, na wanapofanya hivyo, Saitoti na kikosi chake huanza kuwapokonya silaha. Kisha mauaji yanapotokea, vikosi hupelekwa huko vikiwa vimevalia magwanda ya kikomando, utadhani ni vita vya Guba. Enzi za hayati Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi, masuala haya hayangelijiri kamwe, kwani wao walikuwa hawacheki na mtu wala kukubali nchi ya Kenya kutawaliwa na mataifa jirani kimabavu.
I will obey, preserve, protect and defend this Constitution of Kenya.
Agosti 27 mwaka jana, Rais Kibaki aliahidi kulinda na kuhifadhi katiba yetu, katiba iliyoandikwa na Wakenya na waliotaka kulindwa dhidi ya uvamizi wa aina hii. Lakini hadi kufikia wa leo hatuelewi ni katiba gani inayolindwa na serikali. Mohammed Ali, KTN Leo.